Wasaa huu na kusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Zurich. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu la kimataifa FIFA Gianni Infantino amekiri kupokea simu kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump kufuatia utata uliotokana na kadi nyekundu ya mshambuliaji Folarin Balogun katika mechi ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Hata hivyo, Infantino amesisitiza kuwa maamuzi ya nidhamu ndani ya FIFA hayakuathiriwa na shinikizo la kisiasa, akibainisha kuwa taasisi hiyo inaendelea kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni zake na taratibu za kisheria. Kwa mujibu wa taarifa za ndani, Trump alimpigia simu Infantino akitaka kufanya mapitio ya adhabu iliyotolewa kwa Balogun baada ya kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Bosnia na Herzegovina. Rais wa Marekani Donald Trump ameishukuru FIFA kwa kusimamisha utekelezaji wa adhabu ya kadi nyekundu aliyopewa mshambuliaji wa Marekani Folarin Balogun, hatua inayomfungulia njia ya kucheza mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Ubelgiji. Balogun alionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya mwamuzi kupitia mfumo wa VAR katika ushindi wa Marekani wa mabao 2-0 dhidi ya Bosnia na Herzegovina baada ya kumkanyaga mguu beki Tarik Muharemovic. Fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2026 zimeingia katika hatua ya 16 bora ambapo tayari mechi mbili za kwanza zilipigwa usiku wa kuamkia leo. Canada imekwisha dhidi ya Morocco huku Paraguay na Ufaransa zikikabiliana kuamua inayofuzu kwa ajili ya robo fainali ya michuano hiyo. Hata hivyo, wakati wakubwa wakiamua katika mechi za 16 bora, ni timu mbili pekee kutoka Afrika ambazo ni Misri na Morocco zilizotoboa katika mashindano hayo kutinga hatua hiyo baada ya saba zingine kuishia 32 bora na moja ilishindwa kutoboa kutoka kwenye kundi lake Tunisia. Timu za Afrika zimeshindwa kutoboa kwa wingi kama zilivyotinga 32 zikiwa nyingi kuliko mabara yote duniani asilimia 96 kutokana na sababu kadhaa zilizoambatana na anguko hilo kubwa, likitaja kuwa ni mchanganyiko wa makosa ya kimkakati, uzoefu mdogo na kushindwa kutumia nafasi muhimu. Na Arsenal imemwongeza beki wa kulia wa West Ham na DR Congo Aaron Wan-Bissaka mwenye umri wa miaka 28 kwenye orodha yao ya wachezaji wanaoweza kuchukua nafasi ya Ben White iwapo mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza ataondoka msimu huu wa joto. Tottenham itajaribu kumnunua mshambuliaji wa Bournemouth wa Ufaransa na Ufaransa Eli Junior Kroupi kwa dau la pauni milioni 85 licha ya Cherries kusisitiza kwamba mchezaji huyo wa miaka 20 hauzwi. Atletico Madrid itatafuta kujaza nafasi ya Antoine Griezmann na nyota wa zamani wa Liverpool Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 33 ambaye kwa sasa yuko kwenye kombe la dunia na Misri. Liverpool wamejiunga na Chelsea na Manchester United katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa West Ham Mholanzi Crysencio Summerville mwenye umri wa miaka 24. Moja ya kazi za awali za Andoni Iraola kama kocha wa Liverpool itakuwa ni kusimamisha nia ya kutaka kusajiliwa na Old Trafford na Ulaya ili kumsajili kiungo wa kimataifa wa Mexico mwenye umri wa miaka 17 Gilberto Mora ambaye anacheza soka lake la ndani kwa klabu ya Tijuana. Chelsea itampa mkataba mpya mchezaji wa kimataifa wa Uingereza chini ya miaka 19 Jesse Derry mwenye umri wa miaka 19 ili kusimamisha nia ya kusajiliwa na Bayern Munich. Wolves wana nia ya kumsajili kiungo wa kati Niko Sigur mwenye umri wa miaka 22 kutoka Hajduk Split baada ya kuchezea kombe la dunia kwa Croatia. Na mchezaji wa kimataifa wa Uhispania Dani Carvajal mwenye umri wa miaka 34 anaweza kujiunga na Deportivo La Coruna aliyepanda daraja hivi karibuni baada ya kuondoka Real Madrid.
Na hizi ni habari nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa. Tayari nimekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya leo, na hapa nimetoka kukusogezea habari za michezo. Yes, tuangalie sasa majibu kulingana na kura zilizopigwa. Okay, kwanza nimalizie na ujumbe wake Ombeni, anasema kushinda CRDB wameenda kujisaidia kwenye uwanja wetu. Je, mkishinda NBC si mtalala na viatu nyie? Haya, swali la leo limeuliza kwamba unadhani ni timu gani itafanya usajili bora katika dirisha hili? Kura zilizopigwa ni kura 35. Majibu ni kama ifuatavyo. Simba Sports Club imepata asilimia 60, Yanga Sports Club imepata asilimia 40. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba Simba inafanya usajili bora. Okay, ni kusihi tu endelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio. Itakapotimu 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki tutajiunga na RFI Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. 3 kamili Tadei Cosmas atakuwepo hapa kukusogezea habari za michezo. 5 kamili nitarejea hapa katika kipindi cha Mambo Leo. Hivyo usikae mbali na Imba Nasi. 7 kamili itakuwa ni DW Kiswahili. Nipe nikupe. Okay, nukuu ya leo inasema usiogope kuanza upya, huenda hapo ndipo mwanzo wa mafanikio makubwa. Nukuu ya leo inasema usiogope kuanza upya, huenda hapo ndipo penye mafanikio makubwa. Nakupenda sana, nikutakia uwe na asubuhi njema, siku njema yenye baraka na fanaka tele. Ukiniita Salome Mlai, daima nitaitika. Kwa heri kwa sasa, bye bye.